Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema nyingine na nafasi nyingine aliyotupa kwamba sisi tuwe hai. Moja kwa moja niende kwenye title bila kupoteza muda kabisa, kwa haraka haraka. Title inasema kataa kula matunda ya mti wa mauti. Kataa kula matunda ya mti wa mauti. Moja kwa moja, Mungu alipokuwa akimuumba mtu pale bustani ya Edeni, mwanadamu wa kwanza kabisa alifundishwa kwamba usile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lile ndilo lililokuwa tunda la matunda ya mauti. Lile ndilo lililokuwa tunda la mti wa matunda ya mauti. Mungu alimkataza Adamu akasema, usile tunda la mti wa mauti, kwa maana siku utakapokula lile tunda utaumwa, siku utakapokula lile tunda utakosa amani, siku utakapokula lile tunda utakosa raha, siku utakapokula lile tunda hautakuwa na raha maishani, hatimaye utakufa. Biblia inasema kwamba ndipo Adamu alipokula lile tunda, hatimaye baadaye akajiona yuko uchi, baadaye akajiona hana kinga, baadaye akajiona amefarakana na Mungu, hatimaye baadaye Adamu alikuja kufa. Tunda la ujuzi wa mema na mabaya ndilo tunda la mti wa mauti. Lakini moja kwa moja tunapoongelea kwa habari ya tunda la mti wa mauti, lazima tufahamu pia kuna tunda la mti wa uzima. Tunda la mti wa uzima, mahali popote ambapo Mungu alitaja sana mauti, ujue hapo hapo palikuwa na dawa au palikuwa na tiba ambayo hata ulikuwa ukikosea lazima inuke dawa ya kuponya lile kosa lako. Ndio maana ukifuatilia katika kitabu cha Kutoka ambapo Mungu aliwaadhibu Israeli alipotuma wale nyoka wa moto, bado Mungu alimsimamisha nyoka wa shaba kwa ajili ya kuponya. Hata Mungu akiruhusu madhara yoyote, lazima pia atokeze na njia au mlango wa kutokea, au atokeze dawa itakayoyapoza yale madhara. Sasa leo hatutajadili mambo mengine mengi, tutajadili sana kwa habari ya mti wa uzima ambao kinyume chake ni mti wa mauti. Moja kwa moja tuangalie maandiko yanayoongelea kwa habari ya mti wa uzima. Nisome moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tuangalie tunda ambalo Mungu alimkataza Adamu asile. Tuangalie tunda ambalo Mungu alimkataza Adamu asile. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, usile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Msiale wala msiaguse, msije mkafa. Biblia inasema kwamba tunda la mti wa mauti, tunda la ujuzi wa mema na mabaya, tunda la katikati ya bustani, tunda la mabaya, msile, msitende mabaya, msiwaze mabaya, msinene mabaya, msipange mabaya, kwa sababu mtakapowaza mabaya mtakufa, mtakaponena mabaya mtakufa, mtakapogusa mabaya mtakufa, mtakapotenda mabaya mtakufa. Anasema kwa maana siku mtakapotenda mabaya mtakufa. Shetani au nyoka anamwambia mwanamke kwamba ati Mungu amewaambia msiwaze vibaya, eti mkiwaza vibaya mtakufa. Nyoka anamwambia mwanamke, anasema ati Mungu amewaambia kwamba mkitenda vibaya mtakufa. Ndipo nyoka mwanamke anamwambia, anasema mawazo mengine yote tunaweza kuwaza, lakini mawazo mabaya Mungu amesema tusiwaze, kwa sababu tukiwaza hakika tutakufa. Lakini shetani hapa anamwambia nyoka, nyoka anamwambia mwanamke, anamwambia, anasema hakika mkiwaza hamtakufa, ila mtakuwa kama Mungu. Kwa maana Mungu anajua mnapowaza mabaya mtakuwa kama Mungu, mtakuwa kama Mungu kwa kuwaza mema na mabaya yote, mtakuwa kama Mungu kwa kutenda mema na mabaya yote, mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo hamtakufa. Unajaribu kuona Mungu akikukataza kitu, akikukataza mabaya kwamba usitende ubaya, ujue kweli anakukataza, ujue kuna madhara, Ujue kuna madhara. Sasa mabaya ndiyo tunda la mti wa mauti. Kuwaza mabaya ndiyo kula tunda la mti wa mauti, na kuwaza mema, kutenda mema, ndiyo kula matunda ya mti wa uzima. Sasa nisome katika kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3 hiyo hiyo, tuanzie mstari wa 22, tuangalie tuone maandiko yanayoongelea kwa habari ya mti wa uzima. Anajaribu kuongelea hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 kwamba Bwana Mungu akasema, basi huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda, anasema kuilinda njia ya mti wa uzima. Kuilinda njia ya mti wa uzima. Kumbe iko njia ya mti wa uzima, iko njia inayoelekea kwenye mti wa uzima. Maanake hata ukidhurika na mabaya, hata ukila tunda la mti wa mauti, ukajikuta unaumwa, ukajikuta hofu ya kesho, ukajikuta unajisikia unakosa amani, bado iko njia. Katika kitabu cha Yohana bila shaka ni sura ya 4, anasema kwamba sura ya 4 anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba bila kupita kwa mimi. Mtu hawezi kwenda kwenye mti wa uzima bila kupita kwa mimi Yesu. Manake kumbe Kristo ndo njia ya kuelekea uzimani, kuelekea kwenye mti wa uzima. Sasa hapa anajaribu kusema kwamba Mungu alipoona yule mwanadamu ameanza kuwaza mabaya, yule mwanadamu ameanza kutenda mabaya, yule mwanadamu ameanza kufikiri mabaya, Mungu akaona amfukuze sasa kwenye ufalme wake, akamfukuza. Huko ndiko Adamu alikutana na michongoma, magonjwa kila namna, mateso, akamfukuza. Lakini bado pamoja na kumfukuza Adamu, bado Mungu aliacha njia ya kwamba huyu mwanadamu ni kweli amekula tunda la mti wa mauti, bado iko njia ambayo akipita kwenye hiyo njia, ndio hiyo njia utaikuta katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya ile sura ya 30, kitabu cha Isaya, nimalizie katika kitabu cha Isaya sura ya 35, kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 8. Tuangalie Isaya 35 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Anasema hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Anasema itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Manake wakianza kupita sasa, wakigairi kwamba kule tulikokuwa tunakula matunda ya mti wa mauti, kule tulikokuwa tunawaza vibaya, kule tulikokuwa tunatenda vibaya, tulikokuwa tunazinizini ovyo, tulikokuwa tunatukana tukana ovyo, tulikokuwa tuna hasira kule, tunaamua sasa kubadilika na kuanza kupita njia takatifu, kupita njia ya wasafirio, kupita njia ya watakatifu. Wakiamua sasa kugeuka, wakianza kupita kwenye njia ambayo nimeongea mwanzo kwamba Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Wakianza kupita kwenye hiyo njia, ndipo hapa anasema hapo patakuwa na njia kuu, njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Itakuwa kwa ajili ya watu hao walio na mpango wa kubadilika. Itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa kama wajinga, kwa sababu kiukweli unapokuwa unaacha dhambi ni kama mjinga, lakini ujapokuwa mjinga hutapotea. Ndio maana nawaona hawa wanapopita kwenye njia hiyo, anasema hapo hakutakuwa na mnyama atakayewadhuru. Ndio unasoma katika Danieli ile sura 6, walipomtupa Danieli kwenye tundu lile la simba, simba wa kumdhuru. Lakini unasoma katika kitabu cha Danieli 3, unakuja kuona Danieli 3 kuanzia mstari wa 16, anajaribu kuongelea kwa habari ya Shadraka na Meshaki na Abednego kwamba hata moto haukuwadhuru. Walipita kwenye njia hiyo, hata moto haukuwadhuru. Mstari wa ngapi hapa anasema?
Anasema na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Huzuni na kuugua zitakimbia. Maanake ukianza kupita kwenye hiyo njia ndo unakula matunda hasa ya mti wa uzima. Unatapika matunda ya mti wa mauti, unaanza kula matunda ya mti wa uzima. Kwa sababu matunda ya mti wa mauti hayana raha. Matunda ya mti wa mauti ndio hiyo malaya. Matunda ya mti wa mauti yanakuja yanasababisha unapata ukimwi. Matunda ya mti wa mauti yanasababisha unakosa amani, magonjwa yanakupiga. Mali ukienda kokote haukaliki, unakuta huna amani, huna raha. Lakini ukiamua kugeuka kutapika yale matunda ya mti wa mauti, sasa uanze kula matunda ya mti wa uzima, unajikuta una amani muda wote, una furaha muda wote, una raha muda wote, una kicheko muda wote, huzuni na kuugua zinakimbia. Moja kwa moja nimalizie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 30, au nianzie mstari wa 19. Biblia inasema kwamba nazishuhudiza mbingu na nchi juu yako hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Njia, maanake unachagua mwenyewe njia. Ukiamua uchague njia ya mauti au njia ya uzima, ukiamua uchague tunda la mti wa mauti ni wewe, na ukiamua uchague tunda la mti wa uzima ni wewe. Yote tumewekewa mbele, tutachagua wenyewe. Lakini mimi nakushauri, kataa kula matunda ya mti wa mauti, kwa sababu kila matunda ya mti wa mauti utajikuta mgonjwa, utajikuta huna raha, utajikuta ukila chakula fulani kinakudhuru, utajikuta ukinywa maji fulani yanakudhuru, kwa sababu umeshakula tunda la mti wa mauti. Tunda la mti wa mauti ni dhambi. Tunda la mti wa mauti ni mawazo mabaya. Tunda la mti wa mauti ni matendo mabaya. Tunda la mti wa mauti ni jambo lolote lisilompendeza Mungu. Lakini moja kwa moja nimalizie hiyo Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Unaona, ukisikia sauti ya Bwana unajikuta mzima. Ukiwa mtu wa kuwaza mema unajikuta mzima. Ukiwa mtu wa kutenda mema unajikuta una amani, una raha. Ukila chochote kinakubali na kikudhuru. Lakini tuangalie matokeo ya watu waliokula matunda ya mti wa mauti. Sikia hapa katika Kumbukumbu hiyo hiyo, mstari wa Kumbukumbu hiyo hiyo sura ya 28 mstari wa 15, mstari wa 15, Biblia inasema kwamba lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizo zote na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukukemea katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, Hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa kuwa ule uovu wa matendo yako uliofanya kwayo, ulioniacha kwayo. Mtu wa Mungu hapa anajaribu kuongelea jinsi ukila tunda la mti wa mauti, anasema ukikaa mjini utatamani ungeenda kukaa shambani, ukikaa shambani utatamani ungeenda kukaa mjini. Anasema utapigwa na magonjwa hata yasiyokuwa na majina, ni kwa sababu umekula tunda la mti wa mauti au umekataa kutii sauti ya Bwana. Umeona ni heri kuendelea kutenda dhambi, umeona ni heri kuendelea kuwaza vibaya, kutenda vibaya kuliko kutenda vema. Mtu wa Mungu, nikwambie tu, kataa kula matunda ya mti wa mauti, na ziko password maalum zitakazokuwezesha kukataa, kwa sababu ni kweli hakuna mtu anayetamani kutenda dhambi, hakuna mtu anayetamani kuwaza vibaya, hakuna mtu anayetamani kuzini au kufanya tendo lolote baya, isipokuwa tunafanya kwa sababu nyuma tunakuwa hatuna msaada au hatuna nguvu ya ziada itakayotufanya tuweze kushinda. Sasa niongee password maalum zitakazoweza kukufanya uweze kukataa kula tunda la mti wa mauti. Kwanza kabisa, lazima uwe mtu wa kuomba sana, lazima uwe mtu wa kufunga sana, lazima uwe mtu wa kukesha sana. Kukesha sana na kuomba sana na kufunga sana kunatengeneza nguvu itakayokufanya kuishi juu ya dhambi, yaani dhambi isiyo na nguvu kwenye mwili wako. Lakini kama uombi sana, kama ufungi sana, utajikuta mwili unakusukuma kwa kasi kwenda kula tunda la mti wa mauti, hatimaye baadaye unajikuta mgonjwa. Moja kwa moja niweze tu kuishia hapo kwa sababu ya dakika zangu na muda wangu umenitupa mkono, lakini nitaendelea tena kwa klipu nyingine zitakazofuata na fundisho hili litaweza kuendelea, hili fundisho linalohusu kukataa kula matunda ya mti wa mauti, bali tule tunda la mti wa uzima. Tuombe sana, tufunge sana, tutende haki sana, tuwaze vizuri sana. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe na kutakia wakati mwema kabisa. Amen.